Wilaya ya Mkalama, mkoa wa Singida, wakati akihutubia wananchi wa kijiji cha Ibaga katika mkutano wa kisiasa, alichochea wakazi hao wa Ibaga kwa kusema maneno yafuatayo. Maneno yake sasa hayo yanaitwa ya uchochezi, sawa? Yanasema, unaweza kukosea njia wakati wa kwenda, lakini huwezi kukosea njia wakati wa kurudi. Mmeshaifahamu njia, walichofanya 2019 hakitajirudia. Wangapi nyumbani mna majembe? Wangapi mna visu nyumbani? Wangapi nyumbani mna panga? Sasa mimi nawaambia hivi, kama kupitia polisi, kama wakirudia tena katika uchaguzi ili wapitishe wanayoyataka wao, haki ya Mungu, safari hii haya majembe yatakuwa na matumizi mengine. Wakiwa nani hii na nyie mnafanyaje? Mnawanani hii. Hiyo ndio kesi nayo. Kwani majembe hayawezi yakachimba choo eh? Kwani visu, nyie Wanyaturu, visu huwa ni vya kukatia nini? Njolo. Urende ato ni njolo. Njolo si mnakatia na mtama, na unakatia nyama, na unakatia nyanya.
Ore nange. Eh.
Na mtu akiwa mtu mbaya anaweza akatumia njolo kukuchoma. Sasa huyu askofu alisema watumie hizo njolo zenu kwa nani? Kuchoma watu. Ndio chaji inayotuleta hapa. Eh? Hamna kichwa wala miguu. Hapa ni kwamba tukikutana hiyo tarehe 28 tunataka kuja kuzungumzia uhalali wa hii hati ya mashtaka. Mimi na wenzangu tunaamini hamna mashtaka hapa. Ni mambo tu ya kutunga tunga ya kuungaunga ya polisi.
Asante sana.
Haya.